Moja kwa moja kutokea hapa bungeni jijini Dodoma, ikiwa leo ni Februari 7 mwaka 2023, bunge la 12, mkutano wa 10, kikao cha 6, bunge likipokea na kukubali taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma, yaani PIC, sambamba na kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC na kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2022.
Tunaingia kwenye kuchangia na tunaanza na Mheshimiwa Jacqueline Andrea, ajiandae Mheshimiwa Ngwasi, ajiandae Mheshimiwa Vuma.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nami niweze kuchangia taarifa hii ya CAG katika kamati ya hesabu za serikali PAC. Moja kwa moja Mheshimiwa Naibu Spika, niweze kuchangia taarifa hii ukaguzi wa kiufundi katika ujenzi wa hospitali za rufaa za kanda, hospitali za Naibu Spika, taarifa ya CAG inaonyesha kwamba hakukuwa na mawasiliano mazuri kati ya Wizara ya TAMISEMI pamoja na ya Afya. Ina maana pesa zimeenda Wizara ya TAMISEMI kwenda kujenga yale majengo kwa ajili ya hospitali za rufaa, lakini hawajawashirikisha wataalamu ambao wako Wizara ya Afya ili waweze kuwapa michoro na ramani nzuri wao ambazo wanaona kwamba zinafaa, na yale majengo hayana sifa ya kuwa hospitali. Kwa maana ya kwamba sasa pesa za umma zinaenda hazienda kuwa na tija, kwa sababu tayari moja kwa moja yale majengo inavyoonekana wataalamu watashindwa kuyatumia kwa sababu michoro ile na ramani ile haijaenda sawa pamoja na Wizara ya Afya wanavyotaka. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, katika hilo hilo eneo pesa zilizoenda kwa mfano hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mara ambayo imeenda kujengwa ni pesa zaidi ya bilioni 5. Lakini sasa majengo yale kwa taarifa ya CAG na sisi kama wanakamati tumeona majengo tayari beam za majengo zimepinda, lakini vile vile mabati yamepinda, nyufa tayari zimeshatokea. Sasa unaanza kujiuliza sasa kama pesa imeenda bilioni 5 na zaidi kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya kanda ya hospitali ya rufaa ya mkoa, na tayari umepeleka mkandarasi pale, walitumia vigezo gani mpaka ule mkandarasi anajenga vitu ambavyo havieleweki? Yaani hata kwa muonekano tu, hata nyumba ya mwananchi hawezi kujenga, beams zimepinda, mabati yamekaa shagarabagara, nyufa tayari zina, yani ukuta tayari zina nyufa. Lakini hizi ni pesa za wananchi ambao ni walipa kodi, wananchi wanyonge. Serikali tunakaa hapa tunapitisha bajeti, wizara inachukua pesa inaenda site kutuletea matokeo ambayo yanasikitisha na yanatia uchungu kwa matumizi mabovu ya pesa za wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nihamie katika swala hilo hilo katika kipengele cha ukiukwaji wa sheria za manunuzi. Kwa mfano hospitali ya rufaa ya Mbeya ambayo imejengwa, consultant akuleta performance security bond. Sasa kama consultant hajapeleka performance security bond, maana yake kwamba yule consultant asipoweza kufanya ile kazi, wewe serikali unaweza kumbana kwa kupitia kitu gani? Utarudisha vipi zile pesa? Tayari tutakuwa tumeshapoteza hizo pesa, na kama wamekiuka kifungu cha sheria 58(1) kifungu cha sheria za manunuzi, ina maana wale watu hawako serious na kazi. Mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Naibu Spika, watu hao wanaofanya business as usual katika pesa za wananchi, kutuletea hasara, kutufanyisha, kutupigisha mark time hapa, kila siku tutakaa hapa tunapitisha pesa, watu waende site, matokeo yanayokuja CAG anakuja na mambo ambayo hayaeleweki. Mwisho wa siku wanaoumia ni wananchi. Kwa haya yaliyofanyika katika hospitali hizi za rufaa za kanda ambazo CAG ameweza kukagua na kuona kwamba ufanisi wa majengo haya haukidhi vigezo, basi sasa wale wakandarasi au watu ambao wamechukua mkataba huu wa kutujengea, zile gharama ziwe juu yao, majengo yale yabomolewe, wajenge kwa gharama zao wao wenyewe, sio.
Tena kesho na kesho kutwa tukae hapa tuambiwe tunapitisha bajeti ya ukarabati wa majengo ambayo tayari tulishapitisha, tunategemea kazi nzuri ije mikononi mwetu, inakuja kazi ambayo haina viwango. Kwa hiyo gharama iwe juu yao na sio juu ya wananchi ambao ni wanyonge, wanalipa kodi, biashara zenyewe ni ngumu, watu wanahangaika kutafuta ada za watoto wao, kodi zinakatwa kila kukicha, kodi nazo ni nyingi. Leo tena tuna kazi ya kujenga hospitali kila kukicha. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba niishie hapo kutokana na muda. Asante.
Asante.
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Langu jina Debora Munisi, mwenzangu ni Fadhili Komba sambamba na Emmanuel Charles.